Warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu zangu wa Kiislamu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka maswaibu yaliyomkuta Bi Fatima salawatullahi alaiha, bibi ambaye alikuwa ni mtukufu, mtakatifu, alikuwa ni kipenzi wa umma. Mwenyewe Mtume alikuwa akimtukuza bibi huyu pindi anapoingia na anapotoka. Kwa hiyo leo tutakuja kumwangalia bibi huyu kimemkuta nini. Ila mimi si mzungumzaji, tumkaribishe Qariul Qur'an wa huwa Sheikh Yusuf Kilua salawatullahi wasalamu alayhi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلاة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم الناس ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyyul azim.
Katika kunamo fadhila ya Bi Fatima, kiasi kwamba Mtume Muhammad alifika wakati akisema Fatima ummi abiha, akisema kwamba Fatima ni mama wa baba yangu mimi. Katika fadhila za Bi Fatima mojawapo ni hizo. Sasa hivi tumkaribishe Sheikh Abul Hasan Al-Alun, nastakbiruhu bisalawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير طه الأمين الذي سماه الله في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا رحمة للعالمين، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا سيدة نساء العالمين. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بسيدة النساء العالمين فاطمة الزهراء. Ndugu zangu watukufu ambao tumejikusanya mahala hapa patukufu kwa lengo la kuweza kuhudhurisha nafsi zetu na kuweza kuzirejesha nafsi zetu katika tukio adhimu, katika tukio tukufu ambalo limetokea katika historia ya kibinadamu, ambalo limetokea katika historia ya ulimwengu huu, katika historia ya Uislamu. Nalo si lengine ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, ni tukio la kuiaga dunia kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra sayyidata nisa'il alamin. As'alullah li wa lakum an yuwaffiqana wa an yaqbal a'malana haythu natawajjahu ilayhi bitabarruki biyawmina hadha bimusibati habibati habibi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa an yajma'ana yawm alqiyama ma Muhammadin wa ali Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe sisi pamoja na vipenzi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kama ambavyo tunaposoma katika sala zetu tukimwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia ambayo imenyooka, njia ya sawasawa. Siratal ladhina an'amta alaihim, Njia ya wale ambao umewaneemesha, ambayo ndiyo njia ya Bwana Mtume na njia ya Ahlul Bait alayhimussalam. Katika ziara tunapokuwa tunamsalia na tunamsalimia Bwana Mtume, mwisho tunamalizia tukisema razakana Allahu fi dunya ziyaratakum wa fil akhirati shafa'atakum. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao tutaweza kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kwamba duniani tumekuwa ni watu wenye kuwapenda watu hawa, na kesho akhera tukafufuliwe tukiwa tuko pamoja na vipenzi vya Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, Fatimatu bid'atu minni man ahabbaha faqad ahabbani wa man abghadhaha faqad abghadhani ridhaha ridhaya. Bwana Mtume anatuambia kwamba Fatima ni sehemu ya mwili wangu, mwenye kumpenda Fatima amenipenda mimi, na mwenye kumchukiza Fatima amenichukiza mimi. Ridha ya Fatima ndiyo ridha yangu mimi. Ndugu zangu watukufu, aya hii ni tukufu na ni kubwa sana ya maana, kiasi ambacho aya hii inatuambia na ikituonyesha utukufu wa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha na cheo chake katika umma huu wa Kiislamu. Kwa sababu ndugu zangu, moja ya sharafu ambayo mtu au mwanadamu anaipata ni kutoka katika familia tukufu, ni kutoka katika familia tahara. Hivyo mwenye kutoka katika familia takatifu, familia iliyo tahara, mtu huyu anapata utukufu katika jamii ambayo anaishi. Na jambo hili ndugu zangu ni jambo la kawaida, ni amru musallama baina al-umma. Tumezoea sisi ndugu zangu kuwatukuza watoto wa viongozi wetu, sawasawa watoto hao wawe ni watoto wa mashehe zetu, wa maulamaa wetu, au ni watoto wa viongozi miongoni mwa wale watu ambao tumewapa sisi wenyewe mamlaka kwamba waweze kutuongoza. Hii ni jambo la kawaida. Leo hii hakuna mtu hata mmoja anayeweza kumfanyia uadui mtoto wa alimu wake au mtoto wa kiongozi wake. Tumeona kwamba mathalan mtoto wa rais lazima watu wengi watakuwa wakimpenda mtoto wa kiongozi yule, isipokuwa mtoto yule atajitoa katika heshima ile ambayo amepatiwa pale atakapoenda kinyume na ile familia tukufu. Mtoto wa alim, mtoto wa shekhe atabakia ni mukarramu baina al-umma, isipokuwa mtoto yule atakapokuwa sasa anakwenda khilaf. Hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapotuambia Fatimatu bid'atu minni, Fatima ni katika sehemu ya mwili wangu, yani Fatima ni katika familia yangu mimi. Kabla ya kukisherehe kipengele hicho, kabla ya kukiangalia kwa undani kipengele hicho, mpaka hapa unapata kwamba Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, kule tu kuwa ni familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni familia ya bora ya viumbe, hii peke yake yatosha kuwa ni heshima kubwa ambayo yeye ameweza kuipata. Na kama yupo ambaye anatakiwa kuheshimiwa Kutokana na familia yake nzuri, kutokana na ukoo wake mzuri, basi hakuna kama Bibi Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha mwenye familia nzuri kama yeye. Ikiwa tumezoea sisi kutukuza watoto wa mashehe zetu, kutukuza watoto wa viongozi wetu, basi kama hii ya kutukuza watu hawa, basi kwa Bibi Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha awa ni mtukufu kutokana na familia ambayo yeye anatoka, ambayo si nyingine ni familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii heshima hii mtu huwa anabakia nayo isipokuwa kuje dalili ambayo inamtoa yeye, na hatujawahi kupata dalili inayomtoa Bibi Fatima Az-Zahra kama vile ambavyo tumeweza kupata katika kisa cha Nabiullahi Nuhu wakati anapanda katika jahazi, alipomwambia Mwenyezi Mungu, inna ibni minni au min ahli, hakika kijana wangu ni katika mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia la, huyo si katika watu wake. Lakini kabla ya yale watu walikuwa wakizingatia kwamba yule bado yupo katika nini? Katika utukufu, isipokuwa paka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa sasa amemtoa. Bwana Mtume anatuambia Fatima ni sehemu ya mwili wangu, Fatimatu bid'atu minni. Sisi ndugu zangu twafahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yasemekana kwamba, na hii la shakka fihi baina almuslimina, kwamba yeye nuru yake ndiyo ya kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla alafi sinin, kabla ya miaka maelfu ya miaka. Wakati huo hakuja umbwa chochote isipokuwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imefanyaje? Imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa inamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno yeye mwenyewe tukianukuu katika duau An-Nudba, al-Imamu akituambia, akinukuu kwa Bwana Mtume mwenyewe akisemaje? Faqala ana wa aliyu min shajaratin wahida wa sairu nasi min shajarin shatta, mimi na Ali bin Abi Talib twatoka katika mti mmoja na watu wengine watoka katika miti tofauti tofauti, usiokuwa mti ambao tunatoka sisi Ahlul Baiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya hii inatuonyesha kwamba Bibi Fatima Zahra ni katika nasli ya Bwana Mtume, na yeye apata sharafu ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye nuru yake ndio ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo iliwahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu kabla hatujaumbwa sisi au kuumbwa vitu vingine. Na haya Bwana Mtume mwenyewe anayathibitisha katika hadithul Kisaa alipotuambia, lahmuhum lahmi wa damuhum dami yu'limuni ma yu'limuhum wa yahzununi ma yahzunuhum. Asema lahmuhum lahmi wa damuhum dami, nyama yao au ahlu baiti akiwemo Bibi Fatima ndiyo nyama yangu mimi, wa damuhum, na damu yao hao ndiyo damu yangu mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yuulimuni ma yuulimuhum, linaniumiza mimi, linanitia unyonge mimi, jambo ambalo litakuwa linawaumiza watu hawa. Wayahazununi, na lanihuzunisha mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo la wahuzunisha watu hawa, akiwemo mmoja wao ndugu zangu katika watu tunaowazungumza ni Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika riwaya hii vile vile Bwana Mtume anatuambia kwamba man ahabbaha fakad ahabbani, Atakayempenda Bibi Fatima Zahra hakika amenipenda mimi. Man ahabbaha faqad. Hiyo fau ni fau ya atfi ambayo nyinyi mwaijua kazi yake ni ile ambayo haihitaji fasli. Yani wewe kitendo tu cha kumpenda Bibi Fatima Zahra, yani papo kwa papo ndio ushampenda nani? Ushampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hadha yakunu bila fasli. Sasa ndugu zangu, katika riwaya hii au katika kipande hiki kuna haja sisi ya kuweza kupaangalia vizuri. Nayo ni Bwana Mtume aanza kutanguliza kwamba mwenye kumpenda Fatima, yani kumpenda Fatima basi tayari ushanipenda mimi, au ridhaha ridhaha, kumridhisha Fatima ndiko kuniridhisha mimi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ndugu zangu, lazima tuangalie vizuri kwamba Bwana Mtume hawezi tuamrisha mahala tumtii mtu kwa taa ya mutlaka, wakati ambao mtu yule yawezekana akawa ataleta madhambi au atatenda makosa. Ni lazima unapoambiwa umpende mtu kwa taa ya mutlaka, mtu huyu lazima atakuwa hatendi makosa, hatendi madhambi, hatendi mambo ambayo yanamukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa lugha nyingine, Bwana Mtume anataka kututhibitishia kwamba lau mutampenda Bibi Fatima kwa vyovyote vile, lau mutamridhisha, lau mutatafuta radhi ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, fa innakum lan takhruju minal huda, fa innakum lan takhruju fi ta'ati, hakika nyinyi hamtotoka katika uongofu, hakika nyinyi hamtotoka katika taa yangu mimi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndugu zangu ni dalili ya wazi kwamba mtu huyu ambaye tunaambiwa sisi tuweze kumpenda ni mtu ambaye hawezi kutenda makosa, hawezi kutenda machafu, na haya ndiyo ambayo tunayapata katika Qur'ani tukufu ilipokuwa inashuhudia kunako Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha kwamba yeye ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewataharisha, amewatakasa aliposema innama a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa wa yutahhirakum tathira. Kwa hiyo mpaka hapa riwaya ya Bwana Mtume inatuonyesha binti huyu au mama huyu ni mwanamke aliyekamilika, ni mwanamke ambaye ni katika watu wa hali ya juu katika ukamilifu. Na kwa hivyo ndiyo Bwana Mtume akaongezea fadhila zake akatuambia kwamba Fatimatu Zahra sayyidatun nisa'il alamin, kwamba Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ni katika wale wanawake bora, bali yeye ndiyo top of all, yeye ndiyo mkamilifu katika wote, bali ukichukua wale wanne, yeye ndiyo anakuwa namba moja katika utukufu. Sasa ukija sasa ukiangalia matukufu kama haya, tahara ambayo Bibi Fatima ameipata, licha ya tahara, personality yake ile alivyojengeka yeye, kwanza atoka katika familia ya Bwana Mtume. Hili kwanza moja lahitajika tumuheshimu. Pili, Riwaya nayo yatuambia kwamba kutafuta ridhaa yake ndiyo kutafuta ridhaa ya Bwana Mtume. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume anatuambia kwamba ridhaa Fatima ma ridha Allah, kwamba kuridhia Fatima ndio kuridhia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba hiyo haitoshi, uje uangalie sasa yale mambo ambayo Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha baada tu ya kufariki baba yake aliweza kukumbwa na mambo gani. Alafu sasa ndio wewe usimame sasa, je, wasimama upande gani katika pande hizi? Hapa ndugu zangu ndipo ambapo tunakuja kuachana kidogo na baadhi ya ndugu zetu, kwamba sisi twaamua kupenda lakini penzi lile la kweli kweli. Nalo ni kwamba sasa Bwana Mtume atuambia hivi kwamba lahmuhum lahmi wa damuhum dami yu'limuni ma yu'limuhum. Sasa sisi pale ambapo Ahlu Baiti wahitajia ridha, wahitajia kutiiwa, hatuwezi tena tuchanganye na taa ya mtu mwingine, na hatuwezi kujisikia uzito katika kuwapenda wao au kutanguliza taa yao pale ambapo kuna mwingine alikuwa tukimpenda, lakini tukaja tukakuta kwamba kuna jambo aliweza kuwa khalifu Ahlu Baiti, aliweza kuwatendea kinyume Ahlu Baiti. Hapa sisi huwa tunaachana na baadhi ya watu wengine na tukaamua kwamba sisi ni Ahlu Baiti, Ahlu Baiti na sisi, na wala hatuwezi kuchukua watu wengine. Asemaje? Famaakum maakum la ma ghairikum, nyie Ahlu Baiti sisi tuko na nyie na hatuko pamoja na wasiokuwa nyie. Na katika miongoni mwa furuu din, katika ile misingi ya dini, kwamba moja ya matawi ya dini ni nini? Ni atawalla wa madha wa tabarra, kuwatawalisha. Sasa ndugu zangu, huwezi watawalisha hawa vipenzi alafu na hawa nao watu ambao wamekuwa wanapishana ukawajalia ni nini? Ni vipenzi. Haiwezekani, ni lazima uchague kumoja. Huwezi kupanda farasi wawili hata siku moja, lazima ukubali sasa, ama wachukua farasi mweupe au wachukua farasi mweusi. Yupo anayeweza panda farasi wawili akaenda nao njia moja? Yupo? Haiwezekani. Baada ya kufariki Bwana Mtume, matatizo yalianza, nayo sasa ni kuanziwa kufanywa hujuma familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja ya hujuma ilikuwa ni nini ndugu zangu? Ilikuwa kwanza, hujuma ya kwanza ni kuachwa Bwana Mtume kwanza yuko kitandani na watu wakawa wako kwenye nini? Wako katika kutafuta uongozi na kutafuta mamlaka ya mji na kutafuta vyeo vya kiserikali. Hii ilikuwa ni moja ya hujuma. Badala ya hapo, baada ya kurudi sasa, watu wakawa wanarudi na zafa, lakini ikawa kiapo chao cha utiifu hakijakamilika, hakijakuwa na nguvu mpaka kiongezewe na voti, kiongezewe na nini? Kiapo cha utiifu kutoka katika familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyinyi mwawajua familia ya Ahlul Bait ni watu wa namna gani? Ni watu ambao msimamo wao haubadiliki, kama mnavyoona katika kisa cha Imamu Hussein akisema, ala inna da'iya ibn da'iya kad rakaza baina ithnataini baina dhilla wa wasilla wa haihata minna dhilla. Wao katika radhi za Mwenyezi Mungu huwatoi. Ahlul Bait wakabidi waingizwe katika matatizo kwamba wanatakiwa wakatoe kiapo kwamba khalifa ni nani? Khalifa ni Abubakari na wala si Ali. Hapa walikataa. Baada ya kukataa, wakawa khalifa wa pili Umar bin al-Khattab amlazimisha Abubakari, amwambia kama hujachukua kiapo cha utiifu kwa watu hawa bado hujakuwa na nguvu katika utawala wako kabisa. Akawa yeye sasa ndiye mtu anayeshadidia jambo hili, akaamua sasa akitumwa na Abubakar akawalete. Wakaenda kuchukuliwa Imam Ali, wakakataa.
Zikalazimishwa tena. Hatimaye raundi ya mwisho, ndugu zangu, kama tarehe zinavyotuambia kwamba waliamua sasa kwamba waende sasa na kuni, waende na moto. Walipofika Ahlul Baiti wako katika nyumba yao, wanawaambia kwamba ni lazima mutoke humo. Ahlul Baiti wasemaje, tuende wapi? Asema ni lazima mutoke mukatoe kiapo cha utiifu kwa Amirul Mu'minin. Ahlul Baiti wakakataa. Omar ibn al-Khattabi akiwa ana mtumishi wake Kumfudh na wengineo ambao walikuwa ni katika watu wasiojitambua, wakaamrishwa kwamba waichome moto nyumba ya Bibi Fatima Zahra. Wale waliokuwepo pale, ndugu zangu, baadhi ya masahaba wamhadharisha Umar ibn al-Khattabi wakimwambia, ya Umar, aina fiha Fatima, humo ndani mna Fatima. Ina maana wakikumbuka hii hadithi ya Bwana Mtume, Fatima tu bidha'atu minni. Umar ibn al-Khattabi awaambia wa in, katika lugha ya Kiarabu wa in ni hata kama, wacha tufanye jambo letu hata kama ndani kuna mtoto wa Bwana Mtume. Watu wakaamua sasa, wataka ndugu zangu waichome nyumba ya Bibi Fatima Zahra. Walipokuwa tayari washekusanya kuni na wachoma sasa, Ahli Baiti walifungua mlango. Na yasemekana ndugu zangu, mtu aliyofungua mlango ilikuwa ni Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, akitaka kuangalia kuna nini sasa katika kitu kinataka kufanywa katika nyumba yake. Hatimaye akiona, ndugu zangu, yasemekana ni moto ambao tayari ushekusanywa pale na ushewashwa katika nyumba yake, katika mlango wake, akawa afungua. Badala ya kwamba afungua, akakutana na mibaba maskini isiyojitambua, ikawa inasukumana naye. Wakiwa wanasukumana, watu walioshiba ndugu zangu wanasukumana na binti wa miaka 18 ambaye ni mjamzito wa miezi 6, wamsukuma binti kama huyu, ikiwa haijui kwamba thamani ya Bibi Fatima Zahra. Hatimaye mpaka wanaenda kumbamiza katika mlango, wanambana mpaka yasemekana Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, yasemekana akapata majeraha makubwa ambayo ndugu zangu, majeraha yale ndiyo yaliyosababisha mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Fatima, kwamba amebanwa, mtu ni mjamzito, hawezi tena kujitetea, hawezi tena kupambana na watu kama wale, ikapelekea kuja kuporomoka kwa mimba yake ya miezi 6 ambayo alikuwa amembeba kijana ambaye anaitwa ni Muhsin. Haya ndugu zangu, hayakumalizika hapo, hayakuishia hapo. Baada ya kuona wameyafanya hayo, wakaamua sasa waende katika familia ya Bwana Mtume sehemu nyingine, nayo ni nini? Ni kuenda kupora fadaki ya Bibi Fatima Zahra, ambayo ilikuwa ndugu zangu ni hadia Bwana Mtume ameamua kumzawadia binti yake Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Haya ndugu zangu, yote yanafanywa, sisi kwetu ni mazingatio. Hatuwezi kufika mahala sasa tuone aibu, tuone uzito katika kuyaeleza mambo haya. Siku moja wakati tupo katika mji wa Maka, kuna bwana mmoja wakati tukizungumza afika mahala sasa asemaje, si ukweli kwamba eti Fatima Zahra alizikwa siri. Si kweli. Haya ni maneno tu mashia wanasema. Nikamwambia okay, kama ni hivyo basi emu tuambie kaburi la Bibi Fatima Zahra liko wapi? Kwa sababu juzi twatoka kumzuru Hamza ambaye Hamza alikufa kabla ya Fatima. Twatoka kumzuru Khadija binti Khuwailid ambaye Khadija ni mama yake Bibi Fatima. Twatoka kumzuru Bwana Mtume, twatoka kuwazuru akina Ali Imamu al-Hasan, lakini mpaka leo hii namalizia hija yangu sijaona kaburi la Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha liko wapi. Hii ni dalili tosha kwamba mwanamke huyu aliweza kuzikwa siri. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sababu ndugu zangu zilizofanya kwamba mwanamke huyu azikwe siri ni kama haya madhulumia ambayo aliweza kufanyiwa.
Yasemekana hali, ndugu zangu, ilipokuwa inazidi kuwa mbaya baada ya Bibi Fatima Zahra salamullah alaiha kuwa amebanwa na amesababishiwa majeraha, na riwaya nyingine yasemekana kwamba wakati akibanwa kuna takribani kama jimsumari au jikomeo ambalo liliweza kumbana katika mlango, na yasemekana katika akiminyana na watu wale, nguvu maskini zilimuishia, akaweza kubanwa kiasi cha kwamba ambacho mbavu zake baadhi nyingine ziliweza kutenguliwa na watu kama hawa ambao walikuwa wakidai ni katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hali ilivyokuwa inakuwa mbaya, Bibi Fatima alimuita Ummu Aiman, akisha akamuita Asmaa binti Umaisi, kisha akasema kwamba akamuita mumewe, kisha wale wakiwa wapo, kisha akamwambia mume wangu kipenzi, kipenzi changu ya Abul Hasan, amwambia wa innani la ara ma bi illa annani lahikum bi abi sa'atan ba'da saa, amwambia ewe kipangu Ali bin Abi Talib, hakika sasa hivi hali ninayoiona kipenzi changu ni kwamba sioni kwamba isipokuwa mimi nitaweza kuifariki dunia, nitaweza kuiacha dunia baada ya saa au baada ya muda mchache kama huu. Kisha akamwambia Imam Ali alayhi salam kuwa nataka nikuusie, nataka ni kabla sijaondoka niwe nimekupa usia. Al-Imam Ali alayhi salam akamwambia niusie ewe kipenzi changu, ewe kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha akawa anamwangalia Al-Imam Ali alayhi salam, kisha anaanza kwa maneno haya, anamwambia ewe mtoto wa ami yangu, ewe mtoto wa baba yangu mdogo, amwambia hujawahi kunipata hata siku moja nikiwa ni mwenye khiana, nikiwa ni mwenye kukukhini. Hujawahi kupata hata siku moja katika maisha tuliyokuwa tukiishi mimi na wewe kwamba mimi ni muongo. Hujawahi kuona hata siku moja wakati tukiishi mimi na wewe kwamba ipo siku moja Ali bin Abi Talib, ya Abul Hasan, mimi nishawahi kukukhalifu. Ali bin Abi Talib baada ya kuambiwa maneno mazito haya na Bibi Fatima tu Zahra salamullahi alaiha, asema maadha Allah anta alamu billah, asema najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mjuzi, wewe ni mtambuzi kwa Mwenyezi Mungu, wa abaru, na ni mwema, wa atka wa akram, na ni mtukufu miongoni mwa watukufu, wa ashaddu khawfan min Allah, na wewe una hofu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema Ali bin Abi Talib wakati Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha akiwa yupo katika firashul mauti, Bwana al-Imam Ali alayhi salam amwambia kad azza alayya mufarakatuki wa faqduki, amwambia kwamba umekuwa mzito sasa hivi, hali kwangu imekuwa nzito mimi nikiangalia hali ya kuweza kutengana na wewe. Amwambia ala annahu amrun la budda minhu, amwambia sina budi kwa sababu ni jambo ambalo latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaliandika jambo hilo, ni lazima ufe. Wallahi jaddadta alayya musibata Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia ya Fatima, hakika unanikumbusha msiba wa kipenzi changu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma abkaya, kisha Ali bin Abi Talib salamullahi alaiha akamkumbatia Bibi Fatima Zahra alaiha salam, wakawa wanalia. Bwana Imam Ali alayhi salam akachukua kichwa cha mkewe cha Bibi Fatima Zahra akawa amekiweka katika kifua chake, huku akiwa analia na anakumbuka msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakazungumza mengi ndugu zangu mpaka mwisho. Sasa Bibi Fatima Zahra salamullahi Alaiha. Akawa sasa imefikia muda wa kutaka kuanza kuagana na familia yake, kuanza kuagana na kizazi chake, baada ya kwamba ashamuhusia Ali bin Abi Talib. Kisha akasemaje? Uduli habibi Hasan. Awaambia sasa, naomba muniitie kipenzi changu Al-Imamu Al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu, nyinyi mwatambua wakati al-Imam al-Hasan anataka kuingia katika hadithul kisa, katika guo lile, alipomtolea salamu mama yake akamwambia salamullahi alaika ya ummahu, salamu ya Mwenyezi Mungu ikufikie. Bibi Fatima Zahra anamwambiaje? Wa alaika salam ya kurrata aini wa thamarata fuadi, salamu na wewe ya Mwenyezi Mungu iwe ikufikie ewe kurrata aini. Sasa ndugu zangu, leo hii sasa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha imefika siku sasa anataka kuagana na ile thamarata fuadi na yule kipenzi chake. Akawa Imam Hasani baada ya kuitwa na kufika pale na kumuona mama yake hali ambayo yupo, hali ambayo si ya kawaida, ni hali ya kuweza kutengana naye. Al-Imamu Al-Hasan akaanza kuangua kilio, akawa analia ndugu zangu. Kisha akaingia Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalam. Baada ya kuingia Al-Imamu Al-Hussein akawa amemkumbatia mama yake, aliweza kumzidisha machungu baada ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha kumuona mtoto wake Al-Imamu Al-Hasan. Al-Imamu Al-Hussein alipoingia Al-Imamu Al-Hussein, ndugu zangu, twatambua Ahlu Baiti walipokuwa wapo katika hali za misiba, lakini walipokuwa sasa wanaingiliwa na mjukuu wa Bwana Mtume ambaye ni Al-Imamu Al-Hussein, wote walikuwa wakisahau na wakiwa wanamuelekea Al-Imamu Al-Hussein wakimwambia la yaumika yaumika ya Aba Abdullah. Ndugu zangu, hali ilipokuwa imezidi, wanasema Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein, Bibi Zainabu, Ummu Kuluthumu wakawa wamemkumbatia mama yao, kisha wakiwa wanaagana na mama yao wakimwambia, na Bibi Fatima Zahra akiwaambia hadha yaumul firaq, hii ndio siku ya kutengana ya mimi na nyie, hatutoweza tena kuonana mpaka siku ya Kiyama, ambayo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutukutanisha baina ya nyie na mimi. Ndugu zangu, baada ya muda mchache Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha akawa sasa malakul mauti amekaribia, na akaweza kuitoa roho ya mwanamke ambaye ni mtukufu, ambaye ndiyo sayyidatu nisa'il alamin. Akawa anaitoa roho ya Bibi Fatima Zahra, kisha akawa anawacha kilio sasa katika familia ya Bwana Mtume, katika vipenzi wa Bwana Mtume, katika vipenzi wa Ahlu Baiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya laitana kunna ma'akum ya ahla baiti rasulillah fanu'adhima musibatakum fanu'adhima raziyatakum. Laiti ewe Mwenyezi Mungu tungalikuwa nasi katika hadhara ile ambayo Ahlu Baiti wa Bwana Mtume walikuwa katika wakati mgumu, nasi tukatoa pongezi zetu, nasi tukatoa mkono wetu wa taazia kwa familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki, ndugu zangu, yakaandaliwa mazishi, na kama mwenyewe alivyohusia akawa amezikwa usiku na al-Imam Ali alayhi salam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wa sayalamu alladhina dhalamu aya munqalabin yanqalibun.